Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku, maombi ya kufunguliwa na kuwekwa huru, na tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Zaburi. Maombi haya yanakuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tunasoma kitabu cha Zaburi sura ya 29 na ule mstari wa 11. Maandiko yanasema, Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Roho Mtakatifu ameyaleta maandiko haya, mbele ya uso wako leo ndani ya maombi haya ya usiku. Kuna mtu mmoja Bwana ataenda kumpa nguvu, lakini kuna mtu mmoja Bwana atambariki kwa amani. Kuna namna Bwana anakutia nguvu mahali unapopitia. Mimi sijui unapitia mahali gani, lakini katika hali unayopitia, maandiko yanasema Bwana atawapa watu wake nguvu. Kuna namna Mungu anaenda kukutegemeza kwa nguvu, lakini Bwana atakubariki kwa amani. Watu wake Bwana huwabariki kwa amani, huachilia amani. Anakutia nguvu katika hali unayoipitia, anakubariki kwa amani. Kwa Mungu anapoachilia amani, kila kitu kinakaa sawa. Maandiko yanasema yeye ni mfalme wa amani, na yeye anasema amani yake anatupa. Amani aitwayo yeye si kama ulimwengu toavyo. Na unapopata amani umepata kila kitu. Amani ndio kila kitu, kwa sababu yawezekana ukawa unapitia katika hali ngumu, lakini ukikosa na amani pia hali ngumu inakuwa ngumu zaidi. Lakini kama unapitia katika hali ngumu, Bwana akikupa amani ni rahisi kupambana na ile hali ngumu, na ghafla ile hali ngumu ikawa nyepesi, kwa sababu Bwana atakutegemeza kwa amani. Kwa sababu kukosa amani ni kifungo kingine zaidi ya hiyo hali unayoipitia. Kwa hiyo amani ikija inakufungua kwa sehemu, kukuwezesha kupigana na ile hali ambayo unaipitia. Kwa hiyo utaishinda ile hali unayoipitia kama ndani yako kuna amani. Lakini kama ndani yako hakuna amani, ile hali unayoipitia inakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo Bwana anaenda kukutia nguvu, lakini Bwana anaenda kukutegemeza kwa amani. Tunapoenda kuomba kwa mambo mbalimbali usiku huu, cha kwanza Mungu anaenda kukupa amani na Mungu anaenda kukutia nguvu. Hayo ndio mambo ambayo Bwana ametuelekeza na kutupeleka mbele ya hayo. Alafu tutaendelea kuomba na mambo mengine jinsi Roho wa Bwana atakavyotuongoza. Karibu katika maombi. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa neema na rehema zako, mfalme wa amani. Umesema unatutia nguvu katika jina la Yesu, unatupa amani katika jina la Yesu. Nasi tunakuja mbele zako kwa toba, maana umesema iweni watakatifu kwa maana mimi Mungu ni mtakatifu, ili niweze kukaa katikati yenu. Roho Mtakatifu, tunaomba toba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, uturehemu sawasawa na fadhili zako. Kwa wingi wa rehema zako usamehe makosa yetu yote, ututakase kwa damu yako, utuoshe kwa hisopo yako, maana tumetenda dhambi na dhambi yetu i mbele yetu daima. Sisi tulizaliwa katika hali ya uovu, mama zetu alibeba mimba hatiani wakiwa tayari ni wenye dhambi. Tumezaliwa tukiwa tayari ni wenye dhambi, tumebeba miili ya dhambi. Mungu aliye hai, tunaomba uturehemu, ututakase, utuoshe kwa hisopo yako, urejeshe furaha ya wokovu wetu na ututegemeze usiku wa leo kwa roho ya wepesi. Roho Mtakatifu, ninaomba rehema na neema zako mahali ambapo adui ameshika hati ya mashtaka na kututesa katika hali wayo yoyote kwa dhambi ambazo tulizifanya. Mungu aliye hai, uturehemu kwa rehema zako, ututakase kwa damu yako, utuoshe kwa hisopo yako. Hii damu ya thamani iliyomwagika kwa ajili yetu ifute hati za mashtaka ambazo adui amezishikilia, maana yeye ni mshtaki wetu, Ibilisi ni mshtaki wetu, au ngurumaye kama simba kutafuta kutushtaki, lakini damu ya thamani hufuta mashtaka yote. Roho Mtakatifu, damu ya thamani hufuta hila zote. Mahali ambapo shetani na malaika zake wamekaa, kuna hati ya mashtaka, na ndio maana wameweza kukaa. Roho Mtakatifu, damu yako ya thamani inapofuta hati za mashtaka kwa kupitia toba, mapepo yaliyoshikilia maisha haya yanaachilia.
Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, naomba neema yako na rehema zako, ile damu ya thamani inayonena mema iturehemu kwa rehema, itutakase kwa damu ya Calvary inayonena yaliyo mema, ile kazi ya msalaba. Roho Mtakatifu ikanene mema usiku wa leo. Roho Mtakatifu, tuokoe, tusamehe, tuokoe kwa kuangikwa kwako msalabani. Roho Bwana, asante kwa kuwa umeshasamehe dhambi zetu na kugaili uovu, maana we Mungu husamehe dhambi na kugaili uovu, ijapo maovu yote yaliachiliwa na we Mungu uliye hai kwa ajili ya dhambi iliyotendwa. Basi usiku wa leo unasamehe dhambi zetu sawa sawa na neno lako ya kwamba wewe ni mwaminifu. Tukiomba toba, wewe ni mwaminifu, unasamehe, unagaili uovu, na kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo unavyoenda kuweka dhambi zetu mbali nasi. Mungu uliye hai, tunaenda kutembea kwenye utakatifu wako Mungu uliye hai, tukiwa tumevaa mavazi meupe ambayo hayana dhambi. Roho Mtakatifu, tunaomba neema yako ifunikayo tufunike usiku wa leo, ukawe ni usiku wa rehema, usiku wa leo ukawe ni siku wa neema, maana Mungu uliye hai unatutia nguvu na unatupa baraka kwa amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, asante kwa kuwa umetutia nguvu Roho Bwana, asante kwa maana umetutia nguvu Mungu uliye hai, unatutegemeza kwa roho ya wepesi usiku wa leo katika jina la Yesu. Unamtegemeza ndugu anayenisikia huyu kwa roho ya wepesi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kilichomshikilia, kilicholeta uzito kinang'oka wakati huu. Ule uzito uliokushikilia unaachia wakati huu kwa toba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, tayari damu ya thamani imeshuka kwako, imekutakasa. Tupo huru katika jina la Yesu. Adui hana hati ya mashtaka katika ulimwengu wa roho. Adui hana hati ya mashtaka, kwa maana ile damu ya thamani imekutakasa na kukuweka huru katika jina la Yesu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, mfalme wa amani. Asante kwa rehema na neema zako. Asante kwa amani unayoiachilia ndani ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Unaachilia amani Bwana, unatupa amani Mungu uliye hai, unatupa furaha, unatupa kicheko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, unatupa burudiko. Maandiko yanasema tubuni mrejee, ili mpate kuondolewa dhambi ndani yenu, zije nyakati za kuburudika kwa kwake Bwana. Roho Mtakatifu, asante, maana ni nyakati za kuburudika, maana watoto wako umewatakasa kwa damu ya thamani. Ondoleo la dhambi limethibitika, ni nyakati za burudiko. Ninalitamka burudiko, ukawe ni usiku wa burudiko katika jina la Yesu, kwa kusamehewa dhambi, kwa kuwekwa huru, ukawe ni usiku wa burudiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, achilia burudiko ndani ya mioyo ya watoto wako. Roho Bwana, achilia burudiko usiku wa leo, mioyo ya watoto wako ikawe na amani ndani ya matumbo yao, vitoto vichanga vikalukeluke kwa furaha, kwa amani, kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, Baba, asante Bwana, zile hati za mashtaka zilipofutwa usiku huu, Roho Mtakatifu, amani inapoingia ushindi nao unaingia. Roho Mtakatifu, ninaita ushindi katika kila kona ya maisha ya watoto wako, ninaita ushindi Roho Bwana, mahali adui alishindana nao. Mungu uliye hai, maandiko yanasema watashindana lakini hawatashinda. Roho Bwana, asante kwa maana neema yako ni ya thamani na rehema zako ni za ajabu. Yale mashindano ambayo adui aliyaweka kwa mtoto wako huyu hayatashinda, bali atashindwa, atashindwa adui katika jina la Yesu. Na mapepo yanang'oka yaliyomshikilia, mapepo ya magonjwa yanasambaratika, mapepo ya magonjwa yaliyoshikilia mwili huu yanasambaratika katika jina la Yesu. Mapepo ya kukosa amani yanasambaratika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mapepo yanayoleta msongo wa mawazo yanasambaratika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, Roho Mtakatifu, asante maana unatubariki kwa amani yako usiku wa leo, unaachilia amani yako usiku wa leo, unatutia nguvu na kutubariki kwa amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, Baba, tunakuja mbele zako, Kwa moyo wa shukrani. Mungu liye hai, tunakushukuru kwa jambo jipya unalolifanya usiku wa leo. Umesema njooni malangoni kwangu kwa kushukuru, nywani mwangu kwa kuimba, jueni ya kwamba mimi ni Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Mungu liye hai, tunakuja nywani mwako kwa furaha kubwa usiku wa leo, maana umeachilia ushindi. E Mungu liye hai, umeachilia ushindi katika Sayuni. Watoto wako wakicheka, zinasikikana sauti za furaha kwa sababu ya ushindi unaoachilia usiku wa leo. Haijalishi amepitia ndugu huyu katika vikwazo vipi, amepitia kwenye mateso yapi, mateso yamemzunguka kwa kiwango gani, yalikuwa ni kushindana, lakini hatashinda adui, kwa maana wewe Bwana umeachilia ushindi ndani yetu. Ni nani atakayesimama kinyume yetu? Wewe Bwana ukiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume yetu? Roho Mtakatifu, asante, maana kila aliyekuwa kinyume na maisha ya watoto wako anaanguka leo. Huu ni usiku wa anguko la adui ndani ya maisha ya watoto wako, anguko la adui ndani ya maisha ya watoto wako. Kilichowashikilia watoto wako kinaanguka, maana ni usiku wa anguko la adui. Yale magonjwa aliyoyapanda ndani ya miili ya watoto wako yanayeyuka, yale magonjwa yote yanasambaratika kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Yale magonjwa yote yanang'oka, yanasambaratika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, kwa ondoleo la dhambi. Maana maandiko yanasema tubuni ili zije nyakati za burudiko, lakini maandiko yanasema akusamehaye dhambi zako zote, akuponyaye na magonjwa yako yote, auponyaye uhai wako na kaburi. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa maana usiku wa leo umesamehe dhambi za watoto wako, umewaponya na magonjwa wanaoyajua na wasioyajua, na umeuweka uhai wao mbali na kaburi. Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa kutusamehe dhambi, tunakushukuru kwa kutuponya magonjwa, tunakushukuru kwa kutuweka mbali na kaburi. Usiku wa leo ni usiku wa ajabu wa anguko la adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ni usiku wa anguko la adui, mahali ambapo adui alipata authority ya kutushikilia, sasa hatapata nafasi tena, maana ile damu ya thamani inayonena mema inanena mema juu ya maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba nakushukuru, maana nguvu za giza zilizomshikilia mtoto wako huyu zimemtesa kwa muda mrefu, zimeleta madeni, zimeleta mateso ya madeni, zimewaingia watu wanaowadai ili wawaharasi watoto wako. Roho Mtakatifu, asante, maana yale mapepo ya mateso yamekwisha kuondoka. Ni usiku wa anguko la adui, na watoto wako unawatia nguvu, unawapa amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, asante kwa kuwa usiku huu hakika Mungu sasa na neno lako utawatia nguvu watoto wako na kuwabariki watoto wako kwa amani. Roho Mtakatifu, maana ni usiku wa anguko la adui, yale mapepo yaliyoshikilia afya za watoto wako yamekwisha kuondoka kwa jina la Yesu. Yale mapepo yaliyoleta mateso ya madeni yamekwisha kuondoka kwa jina la Yesu. Yale mapepo yaliyokaa malangoni kwa watoto wako yakazuia fedha kuingia, yakakaa kama chujio, yakaruhusu fedha ndogo kuingia, lakini fedha kubwa kubwa zilizuiliwa. Malango yale leo yako wazi, maana yule adui aliyekaa malangoni kuzuia fedha kuingia amekwisha kuanguka. Ni usiku wa anguko la adui katika jina la Yesu. Ule uchawi uliokaa malangoni kuleta uharibifu hautafanikiwa tena, maana ni usiku wa anguko la adui. Hakutakuwa na uchawi katika Israel, hakutakuwa na uchawi kwako mbarikiwa, hakutakuwa na uchawi utakaosimama malangoni kwako katika jina la Yesu, wala maragoni kwako hakutakuwa na uchawi uwao wowote, maana uchawi unasambaratika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninaona mtu mmoja huzuni ikiondoka kwa jina la Yesu, maana adui alishikilia yale mapepo ya huzuni yalikaa ndani ya maisha haya na kuleta mateso, lakini huu ni usiku wa anguko la adui. Adui anaanguka kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo shetani ameshikilia maisha yako anaanguka kwa jina la Yesu, anaangushwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninaona malaika wakikuhudumia.
kwa maana adui amekwisha kuanguka na makucha yake yaliyokushikilia amekwisha kukuachia. Nyororo zilizokukamata zinakatika, zimekwisha achia. Ninaona nyororo zikianguka kwa jina la Yesu. Vile vifungo vinaachia ndani ya maisha yako, hautakuwa na vifungo tena. Vile vifungo viwavyo vyovyote kwa majina yake vilivyokushikilia na kukutesa, vifungo vile vinaachia na kuanguka chini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Bwana Mfalme, ubarikiwe kwa maana umewatia watoto wako nguvu, umeachilia nguvu usiku wa leo, umewabariki watoto wako kwa amani, na ndio maana umekuwa ni usiku wa anguko la adui. Mahali ambapo adui alishikilia maisha ya watoto wako amekwisha kuanguka kwa jina la Yesu. Ile amani inarejea kwenye ndoa iliyokuwa na mateso, kwenye mahusiano yaliyokuwa hayaeleweki, ile amani inarejea, kile kibali kinarejea, maana yule adui aliyeshikilia ndoa amekwisha kuanguka. Maana ni usiku wa anguko la adui. Adui aliyeweka makucha kwenye ndoa yako amekwisha kuanguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, maana mahusiano yanarejea, mahusiano yaliyopotea, affection iliyoondoka kwenye ndoa, yale mahusiano yanarejea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ile hamu inarejea tena, yale mapenzi ya dhahiri yanarejea tena kwenye ile ndoa, kwa maana yule aliyeshikilia, yule mshtaki wetu amekwisha kuangushwa, yule adui amekwisha kuangushwa. Maana ni usiku wa anguko la adui, amekwisha kuanguka ndani ya ndoa hii. Adui amekwisha kuanguka na kusambaratika kwa jina la Yesu. Adui amekwisha kuondoka. Aliyeshikilia uchumi wako, adui ameanguka, amekwisha kuanguka. Maana ni usiku wa anguko la adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaona watoto wako wakikombolewa, ninaona watoto wako wakiwekwa huru, watoto wako wakiwa na amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema zako Bwana zinapotufunika usiku wa leo, kwa maana adui na yule mshtaki wetu amekwisha kuanguka. Yule adui aliyoshikilia maisha yetu, aliyeleta mateso kwenye maisha yetu, aliyeleta hofu, wasiwasi na mashaka kwenye maisha yetu amekwisha kuanguka. Yale mapepo yalipata authority, legal authority ya kutushika na kututesa kwa ajili ya ile dhambi iliyokuwa mbele yetu. Tumesamehewa dhambi, tumewekwa huru, na yale mashtaka yamefutwa, adui ameanguka, na hati ya mashtaka yamefutwa, adui ameanguka. Maana ni usiku wa anguko la adui, mahali ambapo maagano yalifanyika kwa ajili ya mateso yako, kukutesa, yale maagano yamefutwa kwa damu ya Yesu, yale maagano yamefutwa kwa jina la Yesu. Adui hana mamlaka tena ya kukufuatilia kwa agano liwalo lolote la uharibifu, maana ni usiku wa anguko la adui katika jina la Yesu Kristo. Ni usiku la anguko la adui. Uchawi unaanguka, malaika wa Lucifer na malaika zake wanaanguka, maajenti wote wa uchawi na mapepo na mizimu inaanguka, kwa maana ni usiku wa anguko la adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa neema na rehema zako, maana mtoto wako huyu ameinuliwa leo, mtoto wako huyu amewekwa huru leo. Kuna mambo anaenda kuyaona ambayo hajawahi kuyaona hapo awali, kwa sababu kabla asingeweza kuyaona, maana adui aliyashikilia. Lakini usiku wa leo ni usiku wa anguko la adui, mahali ambapo adui alileta mateso akayashikilia maisha haya, adui amekwisha kuanguka, adui amekwisha kuanguka. Na alimuona shetani akianguka kama umeme katika jina la Yesu. Na alimuona adui akianguka kama umeme, nikaona uchawi ukianguka kama umeme, kwa maana yule mshtaki Ibilisi aliyeshika hati za mashtaka amekwisha kuangushwa, kwa maana hati za mashtaka zimefutwa kwa damu ya Yesu na kwa ondoleo la dhambi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ni nani atakayewahukumu wateule wa Bwana? Ni nani atakayewahukumu watakatifu wa Mungu aliye hai? Hakuna anayeweza kuwahukumu, Hakuna hati za mashtaka zinazoweza kusimama. Wewe ni mtakatifu, kwa maana damu ya Yesu imekutakasa na kukuweka huru. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, zimetakaswa na kuwa nyeupe kuliko theluji. Umekuwa mweupe kuliko sufi, maana Bwana amekutakasa, amesamehe na kugaili uovu. Na ndio maana adui ameanguka mahali aliposhikilia. Alishikilia kwenye dhambi ili kukutesa. Mahali aliposhikilia ameanguka, maana vishikizo vyake ambavyo ni dhambi vimeondolewa, hivyo ameanguka kwa jina la Yesu. Ninaona mtu mmoja akiamka tena, aliyekuwa mgonjwa akisimama tena, maana yule mshtaki amekwisha kuondoka kwa ondoleo la dhambi. Ninaona mtu mmoja akipokea uzima, akipokea afya, akipokea amani, maana yule mshtaki amekwisha kuondolewa na vile vishikizo vimekatika, vile vishikizo vilivyoitwa dhambi vimeondolewa, adui ameanguka kwa jina la Yesu. Ni usiku wa anguko la adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nasema asante kwa neema na rehema zako. Asante kwa mkono wako Mungu aliye hai. Mungu aliye hai, ninaona urejesho ndani ya maisha ya watoto wako. Ninaona urejesho kwa sababu yule mshtaki aliyeleta mateso, yule mshtaki aliyeiba amekwisha kuondolewa kwa ondoleo la dhambi, amekwisha kuondolewa. Ninaona vilivyoibiwa vinarejeshwa, ninaona amani inarejeshwa, ninaona uchumi unarejeshwa, ninaona afya inarejeshwa, ninaona ndoa inarejeshwa, ninaona furaha inarejeshwa, ninaona ukiwa ukiondoka, ninaona giza likisambaratika, ninaona upweke ukikuachia, kwa maana yule mshtaki adui aliyeshikilia maisha yako kwa ile dhambi yako amekwisha kuondolewa. Ni usiku wa anguko la adui, maana vishikizo vyake vimekatika, pembe zake zimeng'olewa katika jina la Yesu. Pembe zimekatwa. Yule mshtaki adui amekwisha kuondolewa, maana ile dhambi iliyotushikilia imekwisha kuondolewa, hivyo hana mahali pa kushika, ameanguka kama umeme. Nimeona akizamishwa kama risasi juu ya maji. Ninaona adui akizamishwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, uinuliwe Mungu aliye hai, maana wewe ni mwema, fadhili zako ni za ajabu, matendo yako ni makuu. Tumeona adui akizamishwa kwenye maji, tumeona adui akizamishwa kwenye maji kama Farao na jeshi lake lilivyozamishwa, likazama kama umeme, likazama kama risasi, zikazamishwa kwa upepo mkali. Kwa jina la Yesu adui ameangushwa leo, maana ni usiku wa anguko la adui. Asante Roho Bwana, maana ni usiku wa urejesho. Mahali adui alipopashikilia amekwisha kupaachia, na urejesho amekwisha kudhihirika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa rehema na neema zako, asante kwa ushindi wako, asante kwa ajili ya usiku wa anguko la adui. Asante kwa ajili ya usiku wa ushindi, maana adui alipoanguka ndipo ushindi uliponyanyuka. Asante kwa ajili ya usiku huu, e mfalme wa amani. Watoto wako wanashika sadaka za shukrani, sadaka za ushindi wao, sadaka la anguko la adui ndani ya maisha yao. Wanatoa sadaka, Mungu aliye hai, ili mahali shetani aliposhikilia maisha yao hapo awali asirudi tena kushika mahali maisha yao. Ajapotaka kushika tena maisha yao, sadaka hizo watoto wako wanaweza kuzitoa leo zitaenda kupiga kelele dhidi ya maisha yao. Adui atakapotaka kwenda kushika watoto wao, Mungu aliye hai, sadaka hii inaenda kupiga kelele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nakushukuru kwa neema na rehema. Ninaomba rehema zako ziwafunike watoto wako. Ninaomba Bwana ukazipokee sadaka za usiku wa anguko la shetani ndani ya maisha ya watoto wako. Mungu, ninaomba sadaka ukazipokee za usiku wa anguko la adui ndani ya maisha yao. Mungu aliye hai, ninaomba mahali ambapo sadaka inaenda kukaa ikakae mahali ambapo adui alikaa, ili adui asirudi tena. Ajapotaka kurudi, ile sadaka ikapiga kelele katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Ni usiku wa ushindi, ni usiku wa anguko la adui, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, amen, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukatoa sadaka yako sasa ya ushindi, sadaka ya anguko la adui ndani ya maisha yako na usiku wa ukombozi ndani ya maisha yako. Unaweza ukatoa sadaka yako kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23, au unaweza ukatoa kwenye ile namba yetu ya NMB account, na Mungu wangu akubariki sana na uwe na alfajiri njema. Amen.